Mimi naona kwanza tuna ligi bora, ligi ya tano ya sita, kwa hivyo ni ligi bora Afrika. So. And then tunaenda kucheza qualify ya AFCON. So kwangu mimi nafikiri tuna progress wasi ambao tunacha karibu wachezaji wote ambao tunachagua au wapo wanacheza ndani, most of them wanacheza Yanga, Simba, Azam ambao wanacheza katika mashindano ya kimataifa. Kwa hivyo ni opportunity kwa wao. So mimi nafikiri kwenye mashindano haya hahitaji sana kwa wachezaji, hatujawa na capacity kubwa ya wachezaji ambao wanacheza nje. Sio. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kitu cha faraja kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza na wachezaji wa ndani na honest wanafanya vizuri, sio. Kwa hivyo tunahitaji progress hapo, na naamini kwamba wakifanya vizuri zaidi for future wachezaji wetu wengi wataenda nje, we can collect them kutoka nje, sio. Kwa hivyo mimi nafikiri wanafanya kitu vizuri, ni opportunity kwa wao. Let's to support kwanza, na uzuri kwamba anafanya vizuri, sio. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko sawa kwa sasa na tumewamonitor kwa kiasi kikubwa katika mechi zao zote ambazo tunaenda tunawaona na wana perform vizuri, sio. Ligi sasa hivi nafikiri ina raundi ya tano, sio. Tazama wachezaji wengi wana perform vizuri, sio. That's why tumewaita. Samatta, yes, amerudi tena. Kama ambavyo nasema muda wote, so guys, national team ni timu ya watu wote, sio. Timu ya watu, kila mchezaji ambaye anahisi ana perform vizuri anaweza akajoin na national team. Tunajaribu kuangalia kwa upana wake, sio. Kwa hivyo well and good, captain wetu amerudi tena, nafikiri ni kitu chenye faraja. So tunahitaji kufanya kazi kwenye striking power, sio. Kama ambavyo nyenyewe mnaona, sio. Kwenye ligi yetu bado tuna tatizo la washambuliaji wazawa, sio. Na tunajaribu kufanya kazi well and good, baadhi ya wachezaji ambao wadogo wadogo tunaona wana improve siku baada ya siku. Kwa hivyo mimi naamini wanaweza kutusaidia, sio. Kwa hivyo ni mchanganyiko wa kikosi ambacho kina wazoefu na wachezaji ambao wana upcoming, na naamini tutafanya vizuri kwa kikosi ambacho tumejaribu kuchagua. Sio. Nafikiri yeah, kama ambavyo umesema karibu wachezaji wengi hapo, kila timu ina falsafa, kila country ina falsafa yake, ina mpira, sio. Sasa wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa wanapata falsafa za timu ambazo wanacheza hapa, lakini ukija kwenye national team wana falsafa yao, na nafikiri kila nchi ina falsafa yake. Kwa hivyo mimi siangalie wachezaji ambao wanakuja kucheza hapa, mimi naangalia falsafa ya Kongo ambayo ndio tunaenda kwa face. Bahati nzuri mimi nimekutana nao mara mbili Kongo, tumecheza nao kwenye AFCON kule na last time walikuja hapa na tukapata matokeo mazuri. Kwa hivyo mimi naangalia kwa upana wake, sio simtizami mchezaji mmoja mmoja vipi anaweza akaadapt, sio. Of course Kongo ni timu nzuri, wana rekodi nzuri, lakini sisi tuna improve kwa kiasi kikubwa, sio. Kwa hivyo mimi natarajia itakuwa mechi ngumu na nzuri, na inshallah heri tutaenda kufanya vizuri Kongo.
Tunawaomba Watanzania watusapoti kwa sababu hii ni timu ya watu wote. Tunapofanya vizuri tusapotini, tukifanya vizuri vibaya tuombeeni, kwa sababu ukikata mkono mtoto alionyea inaharibu. Tusaidieni kwa sababu timu hii ni yenu, lakini ikifanya vizuri mnatusifia, tukifanya vibaya mnatuponda. Haifurahishi, tunawavunja nguvu wachezaji. Kwa sote kwa pamoja tumuunge mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anachokitaka kueneza soka Tanzania na kuweza kuleta goli la mama kwa Yanga, Simba na timu za taifa. Kwa hiyo support iko kwenu, tunaomba mtusapoti. That's it.